Mnamo mwaka 1855 anazaliwa kiongozi wa kabila la Wahehe aliyeitwa Chifu Mkwawa. Mkwawa ni kifupisho cha majina yake, lakini majina yake yote matatu aliitwa Mkwavinyika Munyigumba Mwamunyinga, ambaye alikuwa ni kiongozi na mtemi mkuu wa kabila la Wahehe katika ardhi ya Kalenga mkoani Iringa, kwa kipindi hicho ni Tanganyika. Hii ni hadithi ya Mkwawa, kiongozi mkuu wa kabila la Wahehe ambaye urithi wake unazunguka katika kurasa za historia. Mkwawa, shujaa asiyezuilika, alitawala kabila la Wahehe katika eneo ambalo leo ni Tanzania wakati wa karne ya 19. Mkwawa alijenga ngome yake sehemu iliyojulikana kwa jina la Kalenga. Kalenga ilitokana na neno kwilenga au lulenga, ikimaanisha panapopatikana maji. Eneo la Kalenga palijengwa ngome iliyojulikana kwa jina maarufu la Lipuli. Kuta za ngome zilikuwa na urefu wa futi 12, upana futi 3 na ukubwa wa ngome ulikuwa ni kilomita 16. Mkwawa hakuwa ni mtu wa mchezo mchezo. Alikuwa ni mtu hodari na makini mno. Wajerumani wanajua historia yake bwana. Alihakikisha ngome yake imejengwa kwa mawe. Ngome ya Lipuli ilijengwa kwa mawe kwa muda wa miaka 4 kuanzia mwaka 1887 hadi mwaka 1891. Ngome hii ilitengenezwa kwa kusudi la kukabiliana na Wajerumani baada ya Wahehe kupata habari kwamba Wajerumani wapo pwani wakipambana na kuchukua himaya za huko. Wahehe waliamini sana ngome yao, wakiamini kwamba hakuna kitakachoweza dondosha ngome hiyo, labda kiwe kinatoka mbinguni. Mjerumani akiwa na mtutu na huku Muhehe akiwa na mishale na mikuki. Vita ilipigwa kisawasawa ili kuhakikisha ardhi ya Kalenga inabaki kwa Wahehe na siyo mzungu Mjerumani kuja kujitawalia tu. Mkwawa alikuwa na mikakati na ujasiri wa hali ya juu. Uongozi wake uliwaunganisha Wahehe dhidi ya maadui wa pamoja, akijipatia nafasi ya walinzi wakubwa katika uhuru wa Afrika. Mbali na uhodari wake katika uwanja wa vita, Mkwawa alikuwa ni mwanadiplomasia hodari sana. Mazungumzo yake yalilenga kuhifadhi utawala wa kujitawala wa watu wake dhidi ya shinikizo la kikoloni. Mkwawa aliwashinda vita Wajerumani huko Lugalo tarehe 17 Agosti mwaka 1891 kwa kuwaua maaskari wa Kijerumani 300 na kiongozi wao Kamanda Emil von Zelewski. Vita ya pili kati ya Wahehe na Wajerumani ilikuwa ni tarehe 28 Oktoba hadi mwaka 1898, ambapo Mkwawa alijiua kwa kujipiga risasi maeneo ya Mkambalasi. Wajerumani walikata kichwa cha Mkwawa na kukipeleka Ujerumani makumbusho mjini Bremen. Fuvu la kichwa la Mkwawa lilirudishwa Tanzania tarehe 19 Juni 1954 na sasa limehifadhiwa makumbusho kijiji cha Kalenga. Hadithi ya Mkwawa, hatupati tu mtu wa kihistoria, bali tunapata ishara ya nguvu, umoja na uwezo wa kudumu wa uongozi.